Huenda hii ikawa ni taarifa nzuri ambayo imekuja ikiambatana na taarifa mbaya kutoka kwa Cardi B. Kwa nini nasema hivi? Cardi B yeye anatarajia mtoto wake wa tatu, na Alhamisi hii iliyopita msanii huyo maarufu alithibitisha ujauzito wake kwa picha alizopiga akiwa amevalia mavazi mekundu yenye kama mashimo hivi ambayo yanaonyesha kitumbo chake kile cha ujauzito. Sasa alidondosha na caption moja inayosema kwamba kila mwisho una mwanzo mpya, akiashiria ukweli wa talaka yake kutoka kwa Offset, na aliendelea kwa kusema kwamba ninashukuru na nina shukrani kubwa sana kwa kushiriki msimu huu na wewe. Umeniletea upendo zaidi, maisha zaidi, na zaidi ya yote umerejesha nguvu yangu. Umenikumbusha kwamba naweza kuwa yote. Umenikumbusha kwamba sihitaji kuchagua kati ya maisha, upendo na shauku yangu. Cardi B aliendelea vile vile kwa kuweza kusema kwamba nakupenda sana na siwezi kusubiri kuona kile ulichonisaidia kufanikisha na kile ulinishawishi kufanya. Ni rahisi zaidi kuchukua mabadiliko, mzunguko na majaribu ya maisha kwa kulala chini, lakini wewe, kaka yako na dada yako, mmeonyesha kwa nini inafaa kupambana. Kumbuka kwamba mtoto huyu bana anaungana na watoto ambao yuko nao pia mtu mzima Offset na Cardi B. Hapa namzungumzia Kulture pamoja na Wave ambao walizaliwa mwaka 2018 na 2021. Na vile vile utakumbuka moja kati ya memba wa kundi la Migos naye ana watoto watatu, Jordan, Kalea pamoja na Cardi, na kama ilivyokuwa kwa mahusiano yao ya awali, si ndio bana? Kulingana na TMZ sasa bana, talaka iliripotiwa kati ya wawili hao kutoka ilikuwa ni kama ya kirafiki hivi na ilikuwa imecheleweshwa kwa muda mrefu. Rapa hao pia wamekuwa hadharani mnamo mwaka 2017 na wamepitia mitihani kadhaa tangu wakati huo. Wafuasi wa muda mrefu pia wanafurahia ushirikiano kati yao kama vile Clout pamoja na Jealousy ambayo imeweza kutoka. Kama ujauzito utaahirisha album ya pili, walikuwa wakisubiria mashabiki kwa muda mrefu, ni swali lingine tena kati ya mashaka kutoka kwa mashabiki kuhusu kama kuna LP ambayo itacheleweshwa tena. Ilithibitishwa kwamba itakuja mwaka huu hapa. So kama unatarajia pia collaboration album na vitu kama vile, get yourself ready. Kwa kutambua haya yote, nataka nikwambie pia Kulture miezi michache baada ya Invasion of Privacy kutoka aliweza kudondoka duniani. Album yenye nyimbo 13 ambayo iliweza kuachiliwa, ambapo humo ndani alikuwa ameshirikishwa SZA katika ngoma inaitwa I Do, Kehlani katika ngoma inaitwa Ring, lakini kuna ngoma ilikuwa inaitwa I Like It, na vile vile alishinda tuzo ya Grammy kama album bora ya rap. Umeona bwana, Cardi B huyo hapa pia alifanya makubwa sana kipindi kile ambapo aliweza kujifungua Kulture. Sijui raundi hii mtoto ambaye anakuja atakuja na baraka gani, na huenda Offset akairisha lile swala la talaka. We don't know, let's wait and see. Ladies and gentlemen, asante sana kwa kuitazama Hot North 91. Keep your head up.
Not 91.